Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na sasa ni wakati wa kupata habari mbalimbali kutoka kwingineko duniani, na mpisha Idi Ligongo kutuarifu kutoka chumba chetu cha habari.
Gazeti la New York Times limeripoti kwamba mkuu wa kituo cha Afrika cha kukabiliana na magonjwa CDC, Dr. John Nkengasong anatarajia kuondoka katika nafasi yake ya kuongoza kituo hicho ambacho kimekuwa mstari wa mbele katika kukabiliana na janga la COVID-19. Gazeti hilo linasema mtaalamu huyo wa masuala ya virusi kutoka Cameroon ameteuliwa na serikali ya Marekani kuongoza mpango wa rais wa dharura wa kukabiliana na ukimwi unaofahamika kama PEPFAR. Ukiwa umeanzishwa mwaka wa 2003 na rais wa zamani wa Marekani George W. Bush, PEPFAR unaendesha operesheni zenye thamani ya dola bilioni 7. Unagharamia na kuweka malengo kwa ajili ya huduma za kupambana na ukimwi katika mataifa mengi zaidi yakiwa ya Afrika. Dr. Nkengasong ambaye ametajwa na gazeti la New York Times kama ni mtu mwenye ushawishi mkubwa kwa mwaka 2020 atakuwa Mwafrika wa kwanza kuongoza idara hiyo. Uongozi wake wa CDC Afrika umepongezwa sana, hasa kufanikisha mataifa ya Afrika kutumia rasilimali zake kununua chanjo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky leo amesema kwamba hajui ni nani anayehusika na jaribio la kumuua mshauri wake wa karibu na kwamba watajibu vikali kufuatia shambulizi hilo. Zelensky ambaye yuko New York kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa amesema kwa sasa hafahamu anayehusika na shambulizi ambalo lilishtua jumuiya ya wanasiasa. Mshauri huyo Serhiy Shefir alinusurika katika shambulizi, lakini polisi wanasema dereva wake amejeruhiwa baada ya zaidi ya risasi 10 kufyatuliwa katika gari lake karibu na kijiji cha Lesinki nje kidogo ya mji mkuu Kiev. Polisi wanasema wamefungua jalada la makosa ya jinai na kuendelea na uchunguzi kufahamu aliyehusika na shambulizi hilo. Waziri Mkuu mteule wa Morocco Aziz Akhannouch leo amesema kwamba washindi watatu wa juu wa uchaguzi wa mwezi huu kwa mujibu wa matokeo ya awali, vyama vya RNI na PAM pamoja na kile cha kiconservative cha Istiklal vimekubaliana kuunda baraza jipya la mawaziri. Mfalme Mohamedi Septemba 10 alimteua Akhannouch, kiongozi wa chama cha RNI, kuunda serikali mpya baada ya chama chake kuongoza katika uchaguzi kikichukua viti 102 kati ya 395 vya bunge. Vyama vitatu kwa pamoja vitakuwa na mamlaka kamili bungeni baada ya kupata kwa jumla viti 270 ikilinganishwa na viti 198 vinavyohitajika kupitisha miswada. Kabla ya kutangaza majina ya baraza, Akhannouch lazima akubaliane na mfalme ambaye ndiye mwenye kauli ya mwisho katika masuala makubwa ya nchi. Akhannouch amesema pande zote tatu zimekubaliana katika masuala ya msingi ya uchumi na mabadiliko ya kijamii. Maafisa misitu wa India wamemkamata simba marara ama taiga ambaye ameua takribani watu 15 katika kipindi cha miezi 22 katika wilaya ya magharibi ya Gadchiroli baada ya kumsaka mnyama huyo leo Jumatano. Mnyama huyo amesumbua wanakijiji ambao walikuwa wakiogopa kutoka majumbani mwao hata kwenda kufanya kazi katika mashamba kwa kuogopa simba marara huyo angewashambulia. Wanakijiji wamekuwa wakitaka serikali kuchukua hatua za haraka. Afisa wa kikosi cha misitu Dilip Kaushik amesema ziliwekwa kamera kati ya 100 mpaka 150 katika maeneo tofauti, ikiwa ni juhudi za kupata picha za kufanikisha kumkamata simba marara huyo haraka iwezekanavyo. Kuongezeka kwa idadi ya watu kumefanya watu kuingilia maeneo ya wanyama ambao nao hushambulia watu na mara nyingine huuawa.